Wewe ni nani?
Haupaswi kunijua. Nimekuja kukukumbusha ya kwamba umebakiza siku 7 tu ya kukamilisha kafara yetu. Endapo kama sipokamilisha kafara yetu, wewe ndio utakaye kufa.
Mume wangu, una shida gani?
Hamna kitu.
Mbona kama kuna jambo unanificha? Uko sawa kweli?
Ni ndoto mbaya tu nimeota. Ila niko sawa.
Sawa. Tulale basi. Lala basi. Shemeji, unajua mimi mume wangu saizi simuelewi kabisa. Amekuwa mtu mwenye mashaka, mwenye hofu na mawazo pia. Sijajua kitu gani ambacho kipo nyuma ya pazia. Na jana usiku pia tumelala wote, ghafla tu kashtuka. Namuuliza vipi, ananiambia yuko sawa. Lakini nilivyokuwa namwangalia hayuko sawa kabisa. Sijajua kitu gani ambacho kinaendelea ambacho mimi sikijui.
Shemeji, mimi nimekuelewa. Sasa unataka nikusaidie nini?
Zuga. Unajua ndugu yangu, kwa sasa napitia wakati mgumu sana. Yaani mpaka najuta. Ila yule mtu wa kafara leo alifika tena. Na alivyofika alisema kuwa nimbakiza siku 7 tu. Na endapo kama sitamtoa kafara mke wangu, basi mimi ndo nitakaye kufa. Ndugu yangu, mimi mpaka nashindwa kuelewa. Niepukane vipi na hili janga? Unafahamu Zuga, nampenda sana mke wangu. Na sitamani siku aondoke kwenye maisha yangu.
Sancha, unajua unanichekesha sana. Hiki chama kwangu mimi kinanipa faraja sana. Unajua kwa nini? Mimi kafara nishatoa. Na kitu ambacho ukijui, huyo mtu wa kafara ana masiala. Akisema jambo lazima litimie. Hajawahi kukwama. Maamuzi ni yako sasa. Utoke wewe au atoke mkeo.
Mimi naomba ukaongee na mume wangu. Maana wewe ni mwanaume mwenzake. Anaweza akakuelewa, akakwambia kile ambacho kinachomsibu.
Sawa shemeji. Nitajaribu kwenda kuongea naye. Jibu atalonipa nitakuja kukuambia.
Sawa shemeji. Ngoja mimi niende.
Sawa.
Utanipa mrejesho basi.
Ah, poa, lakini tungepika kwanza ndani.
Hamna bwana.
Tungepika shemeji.
Haina shida basi baadaye.
Da. Hata ningesema tupike. Mimi mwenyewe sina unga ndani, hata mboga la nyesi sina. Ilikuwa nipate bangi kwanza sielewi.
Saizi mke wangu. Mke wangu, nakusalimia.
Mume wangu, unajua siku hizi sikuelewi kabisa. Hebu niambie, kitu gani ambacho kinakusibu?
Sielewi hata nianzie wapi kuelezea, ila nadhani unafahamu Rebeka, jinsi gani ninavyokupenda mke wangu, na kama kungekuwa kuna jambo lolote linalonisibu ningekwambia, ila kitu ambacho kilichotokea usiku ni ndoto tu. Sina chochote cha kuficha mke wangu, naomba nielewe basi.
Mume wangu, ndani ya hizi siku chache umebadilika sana. Sijajua shida ni nini, na kama kuna jambo lolote ambalo nakusibu, kwa nini usiniambie mimi ni mke wako? Ina maana unanificha hadi mimi? Ile furaha ya mwanzo mbona saizi hamna? Umekuwa mtu mwenye stress sana, unanifanya niwe na mashaka na wewe. Hebu niambie basi kinachokusibu kitu gani?
Rebeka, wewe ni mke wangu, sina kitu chochote cha kukuficha. Hii hofu unayoisemea wewe na wasiwasi, unajua nawaza sana kwenye kuhusu familia, na nadhani unajua ni mwaka wa tatu sasa hatujafanikiwa kupata mtoto na hakuna dalili yoyote ile. Wasiwasi mkubwa huwa nawaza tu, nitakuwaje baba bora wakati sina hata familia, na heshima yangu mimi itakuwepo wapi? Sio kitu kingine kama unavyowaza.
Sawa mume wangu, mimi nimekuelewa, lakini kuhusu habari ya mtoto ni mipango ya Mungu. Wewe unadhani mimi sitamani kuitwa mama? Natamani pia kuitwa mama, ila najua ipo siku moja wewe utaitwa baba na mimi nitaitwa mama.
Sawa mke wangu, nafurahi sana kwa faraja yako.
Kweli.
Yeah.
Umenifanya niwe na amani kidogo.
Kweli, hata mimi nimefurahi sana.
Zero. Zero.
Mkuu.
Naomba mpelekee salamu Sancha kuwa hiki chama sio cha utani au masiala. Atakufa. Hatutaki mzaha kwenye chama chetu.
Sawa mkuu, nitaifikisha taarifa kwa Sancha, nitamwambia kama ulivyosema.
Vizuri sana.
Kweli uchawi hauzoeleki. Mkuu akayeyuka yeye yeye yule, akaingia pale kwenye switch. We
Afanya kama unalala tena.
Baba. Mkuu anayuka yeye, mimi nayeyuka kwenye shuka. Nani?
Ah, ni mimi Sanchi.
Ah, baba.
Eh. Ah, naona bado ulikuwa umelala eh?
Ah, niko nimelala.
Sema na wewe mchana kama unaona lala, una stress.
Ah, kwa sababu sina majukumu.
Eti?
Hiki hapa.
Ah, okay.
Kaa. Je, brother?
Ah, safi.
Za nyumbani.
Ah, uko kwema kidogo.
Shemeji anasemaje?
Yeye mzima kabisa. Ah, ujio wangu mimi hapa kuna swala nahitaji unisaidie ndugu yangu. Ah, nadhani wewe mwenyewe unajua masharti ya kile chama na nadhani unajua pia ni wakati gani ambao mimi napitia saa hizi, ila jambo ambalo nilikuwa nahitaji mimi ukanisaidie, nataka kuongea na mkuu, nataka umwambie kuwa mimi kwenye chama nifute,
Umesemaje?
sihitaji kuendelea na kile chama.
Kitu ambacho ukifahamu, usiku mkuu alifika na alisema nikupe salamu yako.
Ina maana mkuu siku alifika hapa
Yeah.
na alisemaje?
Na akasema hiki chama si cha mzaa, na ukileta masiala utakufa. Nadhani umeona wengi ambayo walileta masiala saizi wako wapi?
Mimi unanisaidiaje ndugu yangu? Na nadhani wewe mwenyewe unajua jinsi gani ninavyompenda mke wangu.
Kaka, mimi sina cha kukusaidia
Nisikize Zilo, mimi kwa kweli sihitaji tena kuendelea na hichi chama.
hapo. Maamuzi yako kwako wewe mwenyewe, kunyoa au kusuka. Wewe kubaliane kwa moja, kumtoa mke wako kafara au wewe mwenyewe.
Zilo, Zilo, Zilo ndugu yangu.
Amufa mufa u.
Amofa, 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 amofa.
Zero. Hayo ni mavazi gani uliyokuja nayo?
Mkuu, nilikuwa kwenye mishemishe.
Niliona nyumbani mbali na wewe mkali, nikaamua tu nije hivyo hivyo. Nisamee tu mkuu wangu, haitajirudia tena.
Zero na Zuga, mbona nawaona wawili? Sancha yuko wapi?
Mkuu, hilo swali muulize Zero, maana Zero muda wote ndio yupo na Sancha.
Kwani mimi nakaa na Sancha? Si Sancha atakuwa na mke wake kule. Shobo.
Ngoja tutoke kilingeni, utaona na kupasua mapafu.
Unawashwa eh? Muone kwa na likaniki lake jeusi. Wewe mwenyewe mweusi, unachagua kaniki nyeusi. Umuone mkuu hapa amechagua kaniki nyekundu na upala wake mwekundu. Mkuu, mimi sijui lolote kuhusu Sancha.
Sikiliza Zero na mwenzako Zuga, nendeni mkampe taarifa Sancha kuwa hiki chama sio cha mchezo mchezo. Nadhani nilishawahi kutoa taarifa kwamba hakipita njia tofauti na sisi tutamaliza. Mkampe taarifa hiyo.
Sawa mkuu, nimekuelewa. Ila mkuu, Zuga amesema hivi, tukitoka hapa anaenda kunipasua mapavu. Tunampa adhabu gani?
Mume wangu, mimi nimekuita hapa, kuna swala nataka tujadili.
Ninakusikiliza.
Hilo swala
Umeniambia kuna swala unataka kuniambia, lakini nashangaa tena kama unajiogopa. Vipi, kuna shida?
Hamna shida, lakini unajua hizi siku mbili hizi hapa nyumbani kuna kashikashi ambazo tunapitia. Kwa hiyo mimi nilikuwa nina wazo.
Ni wazo lipi hilo?
Unajua kwa kashikashi tunazopitia hapa nyumbani hizi siku mbili, hizi shida zote, nilikuwa nasema kwamba kwani tusiende kwa mtaalamu?
Kwa mganga? Sasa tuende kwa mganga kwa changamoto ipi kubwa labda, au kwa matatizo yapi? Kwa ajili ya mtoto au kuna lingine?
Oya Zuga, unajua Sancha analeta miyeyusho sana. Eti juzi akaja nyumbani anasema anataka aache uchawi.
Yeye anafikiria ni rahisi sana kutoka kwenye hiki chama. Kashakula kafara zetu sisi nyingi sana, na yeye lazima tule kafara ya mke wake.
Wewe unafikiri itakuwa jambo rahisi? Kati Sancha anagoma kabisa kumtoa mke wake kafara.
Iwe rahisi isiwe rahisi, lazima mke wake tunywe damu yake.
Ngoja inyeshe tuone panapovuja.
Na vipi mkuu, analifahamu hilo kama Sancha anataka kuacha uchawi?
Hapana, mkuu alifahamu, ila usiku wa jana mkuu alifika na alinipa maagizo makali sana nimpelekee Sancha, ila nilipomwambia alikuwa anachukulia rahisi tu, yaani simple simple.
Ndege mjanja siku zote unasa kwenye tundu bovu. Mwacha lukeluke, ipo siku atanasa tu.
Na vipi? Amebakisha siku ngapi saizi?
Sikia mume wangu nikwambie. Kwa hizi si changamoto unazopitia humu ndani, twende kwa huyu mtaalamu, huenda atatusaidia.
Hivi unafikiria wewe huyo mtaalamu anaweza akatusaidia kwa matatizo haya ya muda?
Ndio atatusaidia. Au hujapima?
Mimi nimekuelewa mke wangu, ila nilikuwa naomba kitu kimoja. Naomba unipe muda ili niweze kulifikiria hili swala, maana nadhani wewe mwenyewe unajua saizi waganga wengi ni matapeli na waganga wengi ni waongo sana. Kwa hiyo nipe muda nifanye utafiti, akipatikana basi tutaelekea huko. Sawa?
Sawa mume wangu, nimekuelewa.
Umefurahi mwenyewe. Okay, sawa. Nilikuwa najiandaa ili nitoke, kwa hiyo nadhani sio muda mrefu sana tutaonana tena. Okay? Basi wewe nitakuambia baadaye.
Niambie bwana.
Unasikia? Sikiliza. Okay? Wewe tulia hapa nyumbani. Sawa. Mimi kuna sehemu naelekea mara moja, ila nitakaporudi nadhani unanijua.
Yeah, sawa.
Okay, sawa basi, mimi nikuache.
Bye bye basi. Sawa, bye.
Siku 3 na hii ya leo, ila mpaka kesho zinabaki siku 2 tu.
Da, sielewi namsaidiaje.
Wewe mweu nini? Yaani wewe unaweza kumsaidia tena? Ah, toka. Toka nyumbani kwangu, toka, toka, toka. Toka nyumbani kwangu, toka, toka. Toka. Toka, toka nyumbani kwangu, toka, toka. Shamba wewe.
Mume wangu, nakuona tokea umerudi upo kimya sana. Vipi lakini safari yako ulienda salama kweli?
Mke wangu, ukiona kobe anaingiza mwili wake ndani ya gamba, basi jua tayari kashahisi kuna adui.
Una maana gani kusema hivyo mume wangu?
Namaanisha kwamba safari niliyoenda sijafanikisha ulichoniambia mchana.
Unamaanisha kwamba ulienda kumtafuta na mtaalamu, si ndio?
Ndiyo, na sijafanikiwa kumpata. Zaidi zaidi ni kukatishwa tamaa tu,
Usikate tamaa mume wangu, Mungu yupo pamoja na sisi. Umemkosa leo, kesho utampata. Sawa?
lakini muda umebaki mchache, mke wangu.
Muda umebaki mchache kivipi yani?
Namaanisha kwamba tufanye haraka kumpata huyo mtaalamu kabla mambo hayajaharibika, maana hizi tabia za kushtuka shtuka usiku, unaona kabisa hata mimi nimeweza kuzichoka, mke wangu.
Sawa mume wangu. Unakumbuka wakati unatoka ulisema kuna kitu utakuja kuniambia. Kitu gani hicho?
Mkuu, Sancha anajaribu kumtafuta mtaalamu, Ili akikwepe hiki kifo.
Safi sana kwa taarifa, na ninafahamu ili wazo mke wake ndo kampa, maana sisi tulimfunga kabisa kuwaza kuhusu waganga.
Sawa, ila mkuu, kwa nini tusimfufue yule mtu wa kafara?
Kwa nini unataka tumfufue wakati muda wake wa kafara ni bado?
Maana tayari muda wa Sancha unahesabika, na ili asiweke kikwazo, basi tumwahi mapema kumuua.
Ah, ina maana usahau tu mke wangu. Sitaki hata kukwambia bwana.
Nakoma mimi.
Sikiza mke wangu. Unajua siku chache hizi sijaijua mke wangu. Na leo nakupenda sana mke wangu. Mimi nikaoge. Alafu kweli au nanuka jasho mimi.
Aya, basi nikaoge.
Okay, sawa. Ni wait hapo. I'm coming.
Sawa.
Zuga, wakati wa kifo ukifika utazunguka huku na huku kusaka dawa, lakini unapokuja kupata dawa ndio wakati kifo tayari kimeshawadia. Muache apoteze muda wake kutafuta waganga, lakini wakati wake ukifika wa kifo lazima afe, hawezi kukimbia kifo. Wewe unaweza kwenda, hilo niachie mimi, nitalifanyia kazi.
Sawa mkuu, acha mimi nikuache.
Mnakuwa wa kwanza kushabikia mwenzenu muda wake wa kafara ulipofika, lakini zamu yenu ikifika ndio mtakuwa wa kwanza kulia na kusaga meno na kuomba msaada huku na huku.
Najua hakuna mtu yoyote yule anayefahamu kama mimi ndo nafanya yote haya, na ili kukamilisha jambo langu inatakiwa Sancha afe mapema sana kabla ya kutoa kafara yake. Na nitahakikisha nitaua mmoja baada ya
Hivi Zuga ana siri gani ambayo anaifanya peke yake?
Na yule mtu wa roho mimi.
Inaonyesha dhahiri Zuga sio mtu mzuri kwetu, na kuna siri nzito ambaye anayetuficha. Hivi ni siri gani? Ila ngoja nikamwambie mkuu kwanza. Mkuu.
Rebeka, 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 Rebeka. Naomba unisikize kwa makini. Huo ushauri unayempa mume wako utasababisha madhara kwa watu wote wawili, mtakufa. Kwa hiyo Mpe taarifa na mme wako, hicho anachokiwaza asikirudie tena, kitampa madhara zaidi. Nadhani utakuwa umenielewa.
Wewe Rebeka, hebu sogea kwanza. Hakuna kitu kule. Unajua ninashindwa kuelewa. Umetoka hapa umeniambia unaenda kuvuta bangi. Vipi tena unakuja mkuku mkuku tena mpaka mlango unavamiza hivi tunatishiana? Eh?
Kule pale mmangu kuna mbaba kule kalitokea kule. Yaani alivyovaa sijawahi kumuona mtu kama yule. Sijawahi.
Mkuu, mimi na wasiwasi na Zuga, sio mtu mzuri kwa upande wetu.
Kwa nini Zero? Au bifu lenu ndio limekufanya uwaze hivyo?
Hapana mkuu, ila matendo yake tu siyaelewi.
Sikiliza Zero, Zuga na muamini hawezi kutusaliti. Kuna lingine lililokuleta?
Hapana mkuu, ila usiniwazie vibaya.
Sawa, unaweza kwenda.
Ehe. Huyo mbaba kukwambia nini?
Katoa onyo. Kasema hivi, lile wazo la kusema sijui la kwenda kwa mganga, kasema usijaribu. Tusijaribu, anasema tutakufa wote. Sasa mimi nashindwa kuelewa hii imekaaje, yani nashindwa kuelewa.
Relax. Sawa. Tulia, relax.
Sasa
Nisikilize. Sawa. Nisikilize. Okay? Relax. Mke wangu. Hebu naomba nisikilize kwa makini. Hili swala talifanyia uchunguzi. Sawa? Tulia. Okay?
Zuga,
Naam.
mbona inaonekana wewe unashabikia sana Sancha afe? Hivi una mpango gani mwenzetu?
Zero. Mimi sina mpango wowote ule. Ila tu naona Sancha amekuwa mbinafsi sana. Kwa nini hataki kumtoa kafara mke wake? Na sisi tule nyama. Na ndo kwanza anahangaika kutafuta waganga.
Ina maana Sancha anatafuta mtaalamu?
Ndiyo.
Na vipi? Ashampata?
Hapana. Ila ndo yupo kwenye process. Na sidhani kama atafanikiwa. Tayari mkuu kashamfukua Skeleton dead.
Nakusikiliza.
Hivi mkuu, Sancha amebakiza siku ngapi kutoka kafara yake?
Kwa nini umeniuliza hivyo Zero?
Unamaanisha unapenda sana damu, si ndio?
Hapana mkuu, nimeuliza, nimetaka tu nijue.
Sawa Zero. Zilizobaki ni siku 30 za kafara yake.
Siku 30?
Ndiyo. Vipi? Mbona kama unashangaa?
Ah, hamna mkuu, nilitaka tu nijue. Mimi naenda.
Sawa Zero, unaweza kwenda. Aha. Anaona siku 30 ni mbali sana. Ngoja ifike zamu yake ya kafara, atajua siku 30 ni mbali au karibu.
Vipi shemeji, ulifanikisha kuongea na mume wangu mwenyewe kuhusu ile swala nilokuambia?
Ndiyo shemeji, nilifanikisha kuongea naye ila kunijibu chochote.
Sawa shemeji, lakini kuna jambo linanishangaza. Wakati asubuhi navuta maji pale, kuna mzee alinitokea amevaa nguo za ajabu. Sijawahi kukutana na kitu kama kile.
Huyo atakuwa mkuu huyo.
Mkuu?
Ah, namaanisha kwamba haya yatakuwa mawazo yako tu. Hapo kwa saa hizi tunaenda tu nyumbani kapumzike, tulize akili.
Sawa shemeji, nimekuelewa.
Ah, sawa. Yaani mkuu ameenda hadi nyumbani kwa Sancha. Hapa amemtokea mke wake. Sancha mwaka huu lazima aishi.
Haya mambo mbona kama yanazidi kuwa magumu kwa upande wangu? Na je, siku mke wangu akifika kufahamu kama mimi ni mchawi, sura yangu nitaiweka wapi mimi?
Nimekuja kukukumbusha umebakiwa na siku 2 tu. Endapo kama hutatekeleza majukumu yako, basi utakufa.
Mimi sinishaambia kuwa sihitaji uchawi. Mniache na maisha yangu basi.
Kama hutaki kumtoa kafara mke wako, basi utakufa wewe. Hii ni onyo ya mara ya mwisho. Nikirudi tena hapa, sitakuwa na msamaha na wewe. Nitatoa roho yako.
Kwa nini mnaning'ang'ania? Hapana. Sasa kumbe hivi vitu viko serious eh? Mnaweza kuchukulia masiala ukafa. Na mke wangu si naita yake wapi? Kuna muda unaweza kukuta mwanaume lakini unatamani mke wako awe akae karibu akulinde.
Hapo kuna jambo halipo sawa, na mawazo yangu yalikuwa sahihi. Zuga ni mtu mbaya kwetu. Nitamwambia nani siri? Sababu mkuu aniamini. Zuga alisema zimebaki siku 2. Mkuu akaniambia zimebaki siku 30. Hivi kuna siri gani ambayo imejificha hapa katikati? Sasa nitamsaidiaje Sancha? Lazima Zuga ana mpango wa siri anatuficha sisi. Ngoja nianze kufanya upelelezi.
Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu.
Nini tena?
Simu yako inaita.
Eh? Ah, tena usiku. Yes, hello.
Sancha. Nadhani umeiona surprise yangu eh?
Ah, ila sikutegemea kama utanipigia usiku huu.
Sasa nisikize kwa umakini. Kesho nataka tuonane Kilingeni kule msituni.
Okay. Sawa.
Haraka sana.
Sawa, hakuna shida.
Ni nani huyo mume wangu?
Huyu ni mganga.
Lakini si ulisema kuwa hujafanikisha kumpata mganga?
Ah, kuna kitu nilisahau kuambia mke wangu. Muda naulizia wapi nitampata mtaalamu, kuna mtu nilikutana naye na nilimwachia namba yangu pia, na nahisi ndo huyu ambaye alinipigia hapa.
Sawa. Kwa hiyo kesho asubuhi tunaelekea huko, si ndio?
Yeah, itakuwa hivyo.
Basi sawa. Unajua nini mume wangu? Nakumisi.
Kweli. Come on. Nakupenda sana mke wangu.
I love you. Bibi jamani.
Zilo hapo. Nilikuwa na shida na Sancha.
Ah, okay. Karibu. Yeah. Karibu.
Asante. Sancha, nakuona unafurahi tu na mkeo. Hivi una taarifa kama mkuu kamfufua Skeleton Dead?
Unasemaje?
Mimi nimekuja kukupa taarifa tu. Nilisikia unataka kwenda kwa mtaalamu. Je, umeshampata?
Wewe nani kakwambia kama natafuta mtaalamu?
Watu watakunyima chakula bro. Sio maneno. Nenda tu kafurahi na mkeo. Ila kumbuka yule mtu kafufuliwa na nina uhakika kaburi lake litakuwa wazi. Huwa alikai bure. Lazima mtu afe ndipo lifunge.
Mume wangu. Mume wangu.
Naam.
Mume wangu. Mume wangu. Vipi? Maana umetoka hapo ulikuwa una furaha. Unarudi uso umekukunjamana. Shida nini? Ha? Mume wangu, sina kuuliza lakini. Maana umetoka hapa na furaha zote. Umeenda kumsikiliza sijui huyo Zilo. Umerudi hapa hauna furaha. Uso umekukunjamana. Ni mtu ambaye mwenye stress. Shida nini mume wangu? Mbona nashindwa kukuelewa lakini?
Mke wangu, ujio wa Zilo hapa amefika kunikopa hela na anataka agize nauli kwa ajili ya kwenda kuona wazazi wake wanaumwa.
Mume wangu Zero, wazazi wake si walishakufa? Aya, wazazi wake gani unawasemea wewe eh?
Ni upande wa babake mdogo.
Kwa hiyo unadanganya hadi mimi. Mume wangu, haya unayoyaficha atakuja kuubwe vibaya. Kila siku nakuuliza jambo moja, kila siku naongea na jambo moja. Unanificha hadi mimi?
Hapana mke wangu, hamna jambo lolote ninalokuficha. Niamini.
Aya, sawa. Tukajiandae twende kwa wewe mtaalamu aliyekupigia simu jana usiku.
Okay, sawa.
Nenda kajiandae.
Halo?
Kwa wale wote wanaohitaji sehemu nzuri ya mapumziko, Usijiulize wapi unapata sehemu tulivu na yenye huduma bora zaidi. Jibu ni hili sasa. Karibu Aletalu Guest House. Inapatikana Mshangano, njia ya kuelekea na Manyigu, mkabala na soko la Mshangano.
Ukitaka kuwapata,
Tupigie kwa namba hizi hapa 06 74 03 50 30. Narudia tena 06 74 03 50 30. Kwa namba nyingine ambayo ni ya Voda 07 44 27 50 30, 07 44 27 50 30.
Aletalu Guest House ina huduma bora, mazingira safi na parking za magari kwa wale wenye nayo.
Karibuni sana. Mume wangu, mbona mimi nashindwa kukuelewa kabisa? Unajua haya matukio yanazidi kuwa serious na sio ya kawaida kabisa. Eh? La kwanza wewe kushtuka kuhusu habari ya ndoto. La pili mimi kukutana na yule mzee. La tatu zile alikuja kukugongea hapa, umeondoka una furaha zako unarudi hauna furaha. La nne tunaenda kukutana na maiti. Ehe, afu unasema kwamba hamna jambo ambalo unanificha. Mimi nakuelewaje? Nakuelewaje na kuuliza?
Nadhani wewe mwenyewe umeona. Tumeenda. Tulichokikuta ndo kile. Baada ya kumkuta mganga tunakuta maiti. Sasa unafikiria mimi nimefanya nini hapo sasa? Au mimi ninakuficha nini? Mke wangu, huu sio muda malumbano. Huu muda ni wa mimi na wewe kukaa ili tujue swala letu tunalisolve vipi. Kama wewe unafanyisha sauti na mimi nifanyisha sauti, naye bado amsikiza mwenzake.
Naomba nisamehe kwa sababu nimekupanikia. Nimekupazia sauti.
Hicho ndio kitu ambacho wewe ulichokisahau. Na unajua kabisa sipendi unipandishe sauti. Mimi nimekusamehe. Ila ukirudia siku nyingine sitakusamehe.
Sawa mama. Asante kwa kunielewa. Ehe, tunafanyaje sasa ili tuweze kusolve shida?
Nisikize mke wangu. Kwa sasa mimi siwezi nikuambia kitu chochote. Ila tu nataka kwanza nikutane na Zero. Kuna vitu nataka nimuulize. Majibu ambayo atakayenipatia kule basi nitakuja kuambia. Umenielewa? Wewe kwa sasa pumzika.
Sawa.
Basi mimi nitarudi.
Siende salama mama.
Zero, unajua mimi bado kuna vitu sivielewi ndugu yangu. Mfano, jana usiku nimepigiwa simu. Na ile sauti nilikuwa naisikia ni kama ya mkuu. Na alivyonipigia ile simu akaniambia kuwa tukutane Kilingeni kule msituni. Lakini cha ajabu na cha kushangaza, nafika kule msituni simkuti mtu. Ila cha kustaajabisha zaidi nakuta maiti ndugu yangu. Mimi mpaka nashindwa kuelewa. Hivi nani ambaye anacheza mimi michezo?
Sancha, ngoja nikwambie kitu. Kuwa makini na Zuga, sababu sio mtu mzuri kwetu. Alafu pia hivi shemeji anajua kama mchawi?
Ina maana mume wangu ni mchawi? Hii sina kwenye mambo ya ushirikina hiki. Sasa kimekujaje huko?
Ndio maana anakuwa na mambo yanapindisha pindisha. Kila ukimuuliza vitu ananificha. Ina maana anahusika na hivi vitu. Yaani anahusika kabisa. Hivi vitu visingekuja huku.
Hivi shemeji anajua kama wewe mchawi?
Hapana, hafahamu lolote. Alafu hapo umenikumbusha kitu. Jana asubuhi nahisi mkuu alifika pale nyumbani na hakutoka hivi hivi, alimpa vitisho sana mke wangu. Zero, ngoja nikuulize kitu. Hivi mkuu ulimwambia kama mimi anifuta kwenye uchawi?
Hapana, sijamwambia kitu chochote.
Kwa nini?
Haya yote umeyataka we mwenyewe, na usipokuwa makini mke wako utamkosa.
Tamkosa? Kivipi yani?
Sina mengi ya kuongea, fanya upelelezi umjue adui yako ni nani.
Kwa wale wote wanaohitaji sehemu nzuri ya mapumziko, usijiulize wapi unapata sehemu tulivu na yenye huduma bora zaidi. Jibu ni hili sasa. Karibu Aletalu Guest House. Inapatikana Mshangano, njia ya kuelekea na Manyigu, mkabala na soko la Mshangano.
Ukitaka kuwapata
Tupigie kwa namba hizi hapa: 06 74 03 50 30. Narudia tena 06 74 03 50 30. Kwa namba nyingine ambayo ni ya Voda 07 44 27 50 30, 07 44 27 50 30.
Aletalu Guest House ina huduma bora, mazingira safi na parking za magari kwa wale wenye nayo.
Karibuni sana. Huyo Zero umekutana naye?
Mke wangu, hivi hiyo tabia ya kuanza kuniongelea huku unaangalia pembeni imeanza lini?
Hivi unajua mimi mdoto nimekaa hapa nilikuwa nakusubiria wewe urudi. Nilikuwa nasubiria ulete hizo kwato zako hapa nyumbani. Hivi mume wangu, wewe ni msiri sana, si ndio hivyo? Hayo mambo yako unayoyafanya, ulijua kwamba mimi sitajua? Ah? Aya. Ina maana wewe ni mshirikina. Mume wangu ni mchawi?
Yaani ina maana mimi ni mchawi? Mimi ni mshirikina? Umefika stage mpaka ya kwanza kunivunjia heshima sasa, si ndio?
Ah.
Aya, unasema mimi mchawi. Una ushahidi gani? Una ushahidi gani nakuuliza? Unanitusi? Unanitukana? Umenikosea sana mke wangu.
Wewe sio mshirikina.
Sana.
Unajikataa kabisa, unaona kuwa wewe sio mshirikina.
Of course.
Eh?
Yeah, mimi sio mshirikina.
Subiri. Hiki cha nani? Anamiliki nani hiki? Na wakati huo tunakaa wawili tu, anamiliki nani na kuuliza?
Ina maana wewe ndio ulifika pale nyumbani kunichungulia au sio?
Kweli ukishwa nguvu. Unadharaulika sana. Nimefika saa ngapi mimi?
Mkuu, kile kibuyu ulinikabidhi wewe mwenyewe, wakati unajua kabisa Nguvu zako wewe zote zipo mule. Wewe ukanikabidhi hazina. Zuga, chukua hizo. Sasa nakupa onyo. Kuanzia leo hii utaponiona mimi niite baba. Sawa? Kuanzia sasa nataka uniite nani?
Baba.
Kaza sauti. Nani?
Baba.
Toka. Toka. Cha moto utakiona.
Mke wangu, haina haja kufika kokote. Mimi nitakuelezea kila kitu.
Nataka unipe majibu yaliyokamilika. Hiki kitu ni cha nani na anamiliki nani? Sijui unanielewa? Nataka maelezo. Hiki kidude huku ndani kimefuata nini na ni cha nani? Kimefuata kitu gani? Na huku ndani tunakaa hapa.
Mke wangu, mke wangu, hebu nisikilize mke wangu.
Yaani sitaki nikuelewe kabisa. Sitaki nikusikilize chochote.
Mke wangu, hebu nisikilize.
Nataka nakusikiliza nini?
Mke wangu,
Maana kwanza mimi nimekuwa nakuuliza maswali ukaona unanikatalia. Hiki nini? Nini hiki?
mke wangu, naomba nisikilize basi hata mara moja tu. Nipe nafasi moja tu ya mwisho nikuelezee. Tafadhali. Najua nilikuficha kwa muda mrefu mke wangu, lakini please mke wangu, naomba nielewe basi. Nipe hata nafasi moja tu nikuelezee hivi vitu vyote. Tafadhali mke wangu.
Nakusikiliza. Labda hicho utakachokieleza kitanishawishi labda, ili niweze kukuelewa. Kitanishawishi eh. Kwa sababu si mara moja wala si mara mbili.
Mke wangu, mke wangu, mke wangu, usifike huko basi. Sawa, mimi nimekiri nina makosa, lakini usinihukumu kwa kiasi hicho. Makosa ameumbiwa mwanadamu mke wangu, hajaumbiwa mnyama mwingine. Naomba nisamehe basi kwa hili, nihifadhi tena mke wangu. Unatambua jinsi gani ninavyokupenda mke wangu, usije ukautesa moyo wangu kwa design hiyo mke wangu. Haya mambo yanazungumzika mke wangu, tafadhali
Kwa hiki. Yanazungumzika kwa hiki.
mke wangu,
Yaani ulikuwa unataka mpaka nijishuhudie mimi mwenyewe kama nilivyojishuhudia hivi? Hapana. Hapana.
tafadhali mke wangu, tafadhali mke wangu, tafadhali. Mimi nitakuelezea kila kitu mke wangu, sitakuficha kitu chochote kile. Naomba nisikilize basi mke wangu, mke wangu, mke wangu, mke wangu. Zuga, utalipia kwa hili. I swear.
Mkuu, umeamini maneno yangu sio? Eh? Nafanya yote juu nifanye lolote sababu na nguvu.
Zero, hata kama sina nguvu, lakini sio ndo unanidharau kiasi hicho. Kumbuka mimi bado nitakuwa mkuu wako tu.
Unasema? Unasemaje wewe? Na hilo likaniki lako muongoze na wewe na mimi uchawi basi.
Zero, nataka mimi na wewe sasa tufanye plani ya kumwangamiza Zuga.
Wewe unafikiri utaniingiza kwenye mtego kama safari ile? Nimekuambia hivi, wewe na mimi uchawi basi. Nenda mwenyewe. Una shilingi ngapi? Tushirikiane.
Yaani leo ina maana kushirikiana mpaka hela? Kumbuka mimi nilikuwa mkuu wako na ulikuwa unaniheshimu sana. Sio wewe ulikuwa unapiga magoti kila mara, leo unanigeuka.
Mkuu, kama huna hela mimi naondoka. Ndo naondoka hivi au niti mkuu? Ha? Sasa ndo naenda mazimu.
Zero mwanangu. Ah? Zero. Ndio unaniacha hivyo mwanangu? Poa tu.
Vipi kaka? Kwema?
Yaani unaongea kirahisi rahisi tu kwema. Kwa hiyo wewe uliofanya uyajui, si ndio? Hebu nisikize Zuga. Hiyo michezo unayocheza wewe, mimi mwenyewe nishaicheza sana tu. Na usijifanye unajizima data. Nafahamu kabisa wewe ndio mtu ambaye umefika kuweka kibuyu cha damu kule chumbani mwangu. Nachojiuliza kitu kimoja tu. Hivi una mpango gani na mimi? Ulitaka uchawi nimewachia. Sitaki kwa gasigasi. Lakini bado nyinyi mnachukua chansi ya kuja kuendelea kuninyanyasa. Hivi Zuga, mnataka nini tena kwangu? Kama shida kufa, siwezi kufa kizembe. Alafu michezo yenu tu mnayocheza mimi naifahamu. Ulimwambia Zero kuwa mkuu amemfufua Skeleton Dead. Lakini ni uongo ambao unatumia wewe kwa maslahi yako binafsi. Hebu nisikize Zuga. Kama shida yako ni kuwa mchawi, wewe endelea kuwa mchawi. Lakini mimi acha nikwambie kitu kimoja. Sifi na mke wangu hawezi kufa.
Sancha, kwenye chama huwezi kutoka kirahisi rahisi kama unavyodhani wewe. Nadhani unakumbuka kiapo tulicho hapa. Kwenye chama ukiingia, kutoka kwako wewe ni kifo tu. Na kiapo kinasema damu ndio kiapo changu, maisha ni mapito yangu, na kifo mwisho wangu, mwisho wangu, mwisho wangu, mwisho wangu, mwisho wangu. Kuisha habari yake. Mchezo shamaliza. Anahangaika. Mtoto mdogo. Kwangu huwezi kusumbua hata kidogo.
Kwa wale wote wanaohitaji sehemu nzuri ya mapumziko, usijiulize wapi unapata sehemu tulivu na yenye huduma bora zaidi. Jibu ni hili sasa. Karibu Aletalu Guest House. Inapatikana Mshangano, njia ya kuelekea na Manyegu, mkabala na soko la Mshangano.
Ukitaka kuwapata,
tupigie kwa namba hizi hapa: 06 74 03 50 30. Narudia tena 06 74 03 50 30. Kwa namba nyingine ambayo ni ya Voda 07 44 27 50 30, 07 44 27 50 30.
Aletalu Guest House ina huduma bora, mazingira safi na parking za magari kwa wale wenye nayo.
Karibuni sana. Mama. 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 Mama.
Mungu, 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 Mungu!